Bin Mwinyi, pambano la Ligi Kuu Tanzania Bara 2021, mechi namba 98, mechi inayokutanisha timu kubwa za nchi hii, timu kongwe, lakini dabi ya Dar es Salaam. Mechi ilikuwa ni nzuri mwanzo mwisho. Tumeshuhudia asilimia 75 Yanga wakicheza mpira wao mkubwa, Azam wakicheza asilimia za mwisho hizi dakika chache za mwisho wakiwa na press sana kwenda kutafuta bao, lakini bahati mbaya kutokana na ubora wa backline ya Yanga hawakuweza kuwa na mipango kazi ambayo ingeweza kuwafanya wapite pale katikati, vinginevyo walikuwa wanalazimika kwenda zaidi pembeni kwenye flanks kulia na kushoto, na wakikuta ile mipira wanapiga cross upande wa pili, backline wanaokoa. Lakini kwa ujumla ilikuwa ni mechi moja nzuri ambayo ilikuwa ni ya ushindani mwanzo mwisho. Mchezo umeonekana kuwa na utulivu sehemu kubwa, ingawa kulikuwa na vurumai za hapa na pale kutokana na aina ya mechi na ukubwa wa mechi, lakini na mbinu kubwa zilizokomaa za wachezaji wa timu zote mbili. Mechi nzuri ambayo kila aliyeshinda alistahili kwa uwiano wa utendaji wa kiwanjani ambao kwa umeachana sana. Idara za katikati za timu zote mbili zimefanya kazi nzuri ya kutosha, kazi ya kutukuka. Work rate ya wachezaji wa timu zote mbili ilikuwa ni ya kiwango cha juu sana. Makosa ya kiufundi yalikuwepo, lakini walimu walikuwa na kazi hiyo ya kujaribu kuboresha ili kila timu ikae kwenye game plan, ili wachezaji wafanye game management kiwanjani na hatimaye mshindi aweze kupatikana. Na mwisho wa siku Yanga amefaidika kwa bao moja zuri la Deus Kaseke kutokana na kazi nzuri iliyofanywa kutoka upande wa mashariki mwa kiwanja, kutoka kwenye fullback kwenda kwa upande wa kulia, mshambuliaji wa pembeni wide attacker akapiga ground Leon, ikamta Deus Kaseke kama striker namba 1, akaflash mpira kambani. First touch, first goal, the ball in the space, the man in the space, the ball in the net. Asante sana Swedi bin Mwinyi, nijazie pale alipoongea msemaji wa Azam Thabit, na wewe pale ambapo umedadavua kwa historia kidogo. Hawa watu wote wanacheza ligi kuu, lakini Yanga akiwa na umri wa miaka 55 kwenye ligi kuu tangu mwaka 1965, wakati Azam akiwa na miaka 12 katika ligi kuu toka mwaka 2008 na 2009 msimu wake wa kwanza. Kwa unaweza kuona ni maendeleo makubwa kwa Azam kukabana na babu yake. Kwake kwa takwimu hizo maana yake ni kwamba tayari ameshakuwa kama mtu wa zamani, lakini yote ni mipango nafikiri mizuri endelevu ya timu ya Azam. Kwa ujumla mechi hii ni ngumu kama ambavyo imetangazwa muda wote na Bin Swedi Mwinyi. Kasi mwanzo mwisho, high tempo, high pace, hakuna economy speed hapa kwamba watu wanadorola dorola kuviziana vijana. Huu ndio mpira wa kisasa, kwa sababu huwezi kumvizia mtu kwa sababu humjui ametrain vipi kwenye maandalizi. Kwa hiyo ukiingia unaingia na mbinu zako, unaingia na nguvu zako. Itategemea kiwango cha utimamu wa mwili wa hizi timu zote mbili. Sina hakika Bin Swedi Mwinyi kama tunaporudi dakika 45 za pili kasi itakuwa ni hii. Kwa maana hiyo hiyo fitness itakuwa ni kiwango cha juu, wanasema maximum volume. Kwa jumla mechi imecheza vizuri, timu zimeshambuliana si kwa zamu. Yanga amekwenda mara nyingi, mara 13 dhidi ya mara 6 za Azam, kwa ni kama asilimia 50. Mipira iliyopigwa golini, Yanga amepiga mipira mitatu on target na mitano off target. Azam mpira mmoja mzuri kwenye mikono ya Metacha Mnata na mingine miwili nje ya shabaha off target. Near miss kwa maana ya magoli ya kukosa kosa. Azam ndani ya penalty box hakuna, wala nje ya penalty box hakuna. Yanga ndani ya penalty box nafasi tatu, nje ya penalty box hakuna. Mashambulizi kupita pembeni, Azam kushoto moja, kulia moja, na hii ni hatari, na ndio maana backline ya Yanga licha ya uimara wake na ubora wake katika msimu huu, lakini bado kwa uchezaji huu wataonekana bora sana, kwa sababu hakuna heka heka. Azam wanacheza zaidi kwenye eneo lao la ulinzi, eneo la katikati kwenye build up, lakini kwenye finishing hawaendi vizuri. Wanazidi kupiga wide kwa kuwatafuta wide receivers ili wakonvert mipira kwa kupiga pull out, kitu ambacho hafanikiwi kwa sababu anakuta walinzi wa pembeni wa Yanga wamewabana kiasi kwamba mipira hiji, maana yake wanalazimika kupiga back pass, wakati mwingine kurudi mpaka kwa central defender wao ambaye ni Agrey Morris. Yanga mashambulizi pembeni, kushoto manne na kulia manne, asilimia 50, ama wanaita even side attack, yani asilimia inayolingana kulia na kushoto, inawapa nafasi nzuri sana Kuingia kwenye penalty box wakipita kulia na kushoto, lakini wakitanua back line ya Azam, kitu ambacho kama watulizi wachezaji wa katikati wa Yanga wataona umuhimu na watajitambua na watatulia. Ni masuala ya kufanya connections tu, licha ya ubora pia wa backline ya Azam. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna, nje ya penalty box kwa maana kati ya box na box Azam 5 na Yanga 6. Offside kwa upande wa Yanga 1, kwa upande wa Yanga 4, wanavyoonekana kuwa na njaa. Kadi moja kwa upande wa Azam aliyopewa George Richard na aliyekuwa imeingia kuchukua nafasi ya Bruce, I'm sorry, Prince Dube. Kadi kwa upande wa Yanga hakuna. Goli bila bila. Swedi Bini Mwinyi posho hakuna, kwa hiyo tutatoka kama tulivyokuja. Kona kwa upande wa Azam mashariki hakuna, upande wa magharibi moja. Yanga amepiga kona mbili, moja kulia na nyingine kushoto, ama mashariki na magharibi. Viashiria vya kiutendaji tunaita KPIs, Key Performance Indicators in the pitch. Kwa upande wa Azam wanashambulia kupita upande mmoja wa kushoto, kitu ambacho nafikiri kiufundi si sawa sana, lakini kwa mbinu huenda mwalimu ndio mpango kazi wake. Midfield ya Azam iko balanced. Wakishatoka kwenye eneo la ulinzi utaona mipira inatawanywa kulia na kushoto, kazi inayofanywa vizuri sana na Mudathir Yahya Ali Niyonzima pamoja na Abubakar Salum Sure Boy. Majaribio ni kidogo mno ya Azam mbele ya goli la Yanga kama takwimu zilivyosema pale awali. Mashambulizi japo yanakwenda, lakini wanakosa mshambuliaji wa mwisho, kwa maana mshambuliaji kiongozi. Kwa hiyo spearhead formula, spearhead formation hatuioni. Striker number 1, striker number 2 hawaonekani. Kwa hiyo unaweza ukasema ni flat attacking striking force, yani wanakaa mstari mmoja. Sasa hiyo pattern ni ngumu sana, ninawafanya Yanga walinzi wao waingie kwenye mashimo wakiwa wanatengeneza zigzag movement ili kwenda kucheza mipira kwenye vyumba vinavyotengenezwa na washambuliaji wa Azam. Kwa upande wa Yanga wanacheza vizuri hasa kwenye back line. Flanks zote mbili zina operate kulia na kushoto, ama mashariki na magharibi. Wana nidhamu ya kutosha ya kupasi mipira, tunaita panorama range, kiwango cha kutosha cha usambazaji mipira. Wana acceleration ya kutosha. Leo mwalimu amemleta Nchimbi na Deus Kaseke, wamekuwa na faida mno, wanakaba, wanapambana, wanatumia nguvu, wanakimbia. Kwa hiyo backline ya Azam muda wote anakuwa kwenye wakati mgumu, na wakati mwingine wamekuwa wanalazimishwa kufanya makosa kwa sababu hawa jamaa wawili wako aggressive, lakini na Sagne pia Yakub anasaidia akiwa na drive mpira zaidi kwenda kwenye penalty box. Shida ya ushambuliaji wa Yanga ni kupeana mipira ya haraka kwenye final third, kwa maana tunasema quick reactions, quick touch, lakini otherwise kasi ni constant, wamekimbia mwanzo mwisho. Shida inayoiona kwa upande wa Yanga ni reactions na anticipations kwenye penalty box, ili kuangalia ni mianya ipi iliyotengenezwa waweze kupiga mipira kwa haraka na awepo finisher. Hawana clinical finisher kwa asili, lakini wanaweza kufika. Sasa ni swala la kujaribu kujitengeneza na kukubali nani huko wa mwisho ameface goli, kwa maana ya engo A, engo B, engo C, pembe A, pembe B, pembe C. Kwa hiyo wakiwa na quick reactions versus acceleration, inawezekana ikawasaidia kumalizia vizuri mipira wanayoipata. Vinginevyo ni mechi moja nzuri nzuri ya kutosha. Tusubiri kipindi cha pili, kama watakuja kwa mwendo ule ule, kwa ustahimilivu ule ule, basi nafikiri atakayefungwa ni goli moja na kurudisha litakuwa mtihani kweli kweli. Kwako Swed bin Mwinyi.
Asante Mwalimu Kashasha, na timu zote mbili zinaingia. Kwanza twende studio kwa ajili ya wadhamini wetu.